Mshikaki wa moto ulipo upo. Hapo, ngoja nilete mzee.
Mtafutaji hachoki. Licha ya ajira alionayo Maproso kaipa aibu kisogo na kuamua kufanya kazi ya ziada ambayo anaamini ndiyo itakayomkwamua na kumuinua kiuchumi.
Basi poa. Haya, mshikaki wa moto huu hapa.
Ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Wazo la Maproso la kufanya biashara hii lilipingwa na wengi.
Ni mke wangu na nafasi yake pia hakupenda kabisa kabisa kabisa. Hata leo hii akiniona stendi nauza mishikaki, akiniona anakimbia. Hata nikimuita Haji kwa sababu anaona kama aibu, lakini pesa ikiingia ndani anaifurahia, lakini ile muonekano kule kuna kwamba bwana yake anauza mishikaki, yule mwalimu.
Wateja wengi hukimbilia kwake wakiamini kwa kuwa Maproso ni mwalimu na mishikaki yake itakuwa salama. Anafanya biashara hii baada ya kumaliza saa za kazi aliyoajiriwa. Baadhi ya shule ikiwemo shule hii imejiwekea utaratibu wa walimu kutokujihusisha katika biashara kwa muda wa kazi na hasa maeneo ya shule ili kuongeza ufanisi katika kazi zao. Anajivunia maendeleo mengi ikiwemo ujenzi wa nyumba hii, huku akitarajia kufanya mengi zaidi, kwani biashara yake imekuwa kivutio kwa wengi.
Na ameturahisishia hata tusiende sehemu nyingine, anatupitishia tu hapa hapa. Ni mizuri sana yani. Na kitu kingine, huyu ni mwalimu na amejiongeza tu hapa.
Huyu bwana ni mwalimu, ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu, lakini kitendo anachokifanya ni kizuri kwa sababu kama ni mtumishi huwezi kufanya kazi moja tu kutegemea kazi ya serikali upate mshahara kwa mwezi, lakini hujasema unatakiwa ufanye kama taratibu zinavyoruhusu. Ukiwa mtumishi na kazi nyingine lazima ufanye, ujishughulishe.
Huenda matunda ya mwalimu Maproso yakawa changamoto kwa baadhi ya waajiriwa ambao wanasita kulipanda gari la ujasiriamali ili kujikwamua kiuchumi. Humphrey Mgonja, BBC.